Wa voice over. Anapenda visauti vya chini chini. Kwani tusimchukue na Mwaisa Mtumbada na influence, anafuatiliwa, anaweza kaongelea kitu hata kama haikuwepo, wewe mpe picha, yeye atakuwekea caption na maneno. Ushanielewa? Kwa hiyo akasema ni wazo zuri pia. Mlete na wewe Mwaisa, kwa hiyo nikamleta. Kwa hiyo sasa hivi kama kampuni jiandae, tumtaletea idea jamani, mnaona tukamchukua hata mkuu wa mkoa fulani ndo akawa ambassador, akikubali tutamfuata.
Okay. Okay, sawa. Nikirudi hapo hapo kwenye comedy tumezungumzia kuhusiana na wale wa zamani wamesema wanafanya vituko, lakini pia nikirejea sasa hivi wapo ambao bado wanafanya vile. Tunamwona Mpoki anavaa matumbo yale, anaweka mandevu. Joti pia tumeona anabadilisha muonekano kila siku. Hawa bado wanaendeleza vituko.
Sasa hao wanaofanya vituko waendelee na vituko vyao, vitafika mwisho, kwa sababu ninavyokuambia comedy kibongo bongo ndo inazidi kugrow, sijui unanielewa? Inavyozidi kugrow, na wabongo wana tabia moja, akishajua direction ya kitu yeye ndo anaanza kufundisha wewe ulileta direction, sijui unanielewa? Sasa hivi wabongo tayari washaanza kutoka kwenye mindset ya kuamini kwenye manguo eti ndo kuchekesha, mpaka kwenye akili ya kucheza na mtu ndo anaamini kwamba comedy sasa hivi sio lazima uvae vibaya. Kwa hiyo tunapoelekea sasa hivi wataanza kuambiwa tu, mimi na imani na wabongo. Wabongo mimi nawajua. Mbongo akishajua tu direction ni hii hapa kwamba kumbe sio lazima kuvaa hivi. Tunapoelekea mimi nakuhakikishia hatuna mwaka mmoja. Hawa wabongo wataanza kuwafundisha jamani, nanyi badilikeni. Hamuoni wenzenu? Mimi niamini mimi. Hii swala naliongea leo, lakini nitakuja nihakikishie kitu kwamba Ndaro aliongeaga. Hao wanaoendelea kuvaa matambala sio manini ndio kuchekesha. Simsemi Joti, simsemi Mpoki. Joti angalia hata content zake anazozifanya. Ni watu tumemzoea, anafanya labda content za mke, si ndio? Si nini vitu kama anabadilika badilika zile ni character, sio kuvaa vibaya, ni character. Akifanya character mwanamke, ni mwanamke amevaa vizuri, si ndio? Akifanya character ya babu amevaa kibabu. Mimi nawazungumzia ni wale anatia manguo, si kitambi, anajipaka masizi uma nini, kwamba ndio kuchekesha. No, it's nonsense.
Nimeambiwa ni kuinterrupt.
Umeona sasa?
Okay.
Niliwaambia kuhusu Mama Chanja. Huyu ni kijana wangu na mimi ndio nilileta wazo aongezwe kwenye kampuni, na ameongezwa na anafanya kazi nzuri.
Ndio, ndio
Wanawake, niwahakikishie tu kwamba mtabeti kupitia Mama Chanja.
kabisa, ndio, ndio,
Utawaelezea ndugu yangu wanafanyaje na kwa nini umeamua kufanya kazi na Palmach na sio kampuni nyingine.
Okay.
exactly.
Kabla sijaenda kwa Mama Chanja hapo, nirudi hapa.
Yes, anaelewa.
Wanasema numbers don't lie. Na of course tunaangalia comedians sasa inafanya vizuri sana kwenye social media, na YouTube, na Instagram, lakini pia juzi ilitoka chati ikaonyesha comedian ambaye anakimbiza ni Clam, ana views almost milioni 63, 67 hivi na kitu. Tunamweka kama namba moja kwenye comedians.
Hapana. Alafu zile ana cheat ni uongo. Kwa sababu gani? Si unasema si milioni ngapi, si 100 na ngapi? Nenda mwezi ujao utakuta milioni 3. Zimeshukaje zote hizo? Serious nakwambia, hebu wewe fuatilia record zake. Hebu ingia kwenye page yake. Fuatilia mwezi uliopita alikuwa na ngapi? Alikuwa na 5 sijui. Yaani ukiona kwa hizo chat means kwamba hata kina Diamond hamfuati. Means kwamba nyie watu wa media ambao mnapost kila siku hamumfikii. Means kwamba yani kwamba nchi nzima, yani niseme tu nchi nzima East Africa hii ndio namba 1. Kwa eti kwa upande wa YouTubers. Ukichukua ma media manini eti uongo, yani anachokifanya huwa ana fix pale. Pale labda kama ni labda ni 5 point something, yani kama 56. Sio unanielewa?
Yeah.
Kama ni 5.6 anatoa nukta inakuwa 56. Kitu ambacho ni uongo.
Okay.
Kwa hiyo uhalisia upo. Wewe unafanya kazi, unajua mambo ya YouTube inapokuwa, unaweza calculate zile viewers. Nenda kwenye viewers zake wa mwezi huu, calculate, angalia, utajua tu hapa tumepigwa. Hilo kweli ni kwamba number don't lie.
Yeah.
Zinaongea, nenda tu kwenye my Instagram, but mimi kubishana na watoto wadogo siwezi. Mimi ukweli naongeaga tu kwamba zile namba amedanganya. Alete fact tumwamini.
Okay. So
Nione hizo views zimetoka wapi? Mbona hakuna, sioni.
okay.
Hizo views anazopata sioni kama zina make sense kwenye detail tunazopewa. Ni uongo ya.
Okay, ina maana Clam anawadanganya.
Sana.
Okay.
Anidanganyi, maana wadanganya hawa wasiojua. Mimi hanidanganyi, najua ukweli. Kwa hiyo ni anajisumbua tu.
Okay. Mama Chanja naona unadanganya.
Ah, sasa hapo no question kwa sababu no question, no comment. No comment.
Okay.
Kwa sababu tumeambiwa tuongelee mambo yaliyopo hapa ya Palmach. Kwa ningependa nyie muulize mambo ya Palmach zaidi. Mambo ya viewers ya Akram mimi sijui sana.
Okay. Okay.
Sio mjuaji sana.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, nafasi ni yako, tuambie chochote kuhusiana na Palmach.
Palmach ni kampuni kubwa na kama Palmach wameona uwezo wetu sisi kama watoto wa kike kwenye game wakatuchukua, wametuamini, basi sisi tutawaamisha kwamba tunaweza.
Okay.
Ni hivyo.
Okay. Sawa. Comedians naamini wa kike wapo wengi sana Tanzania. Wewe upata nafasi ya kuja hapa Palmach na umechaguliwa na ndugu yako Ndaro na ameona kitu kutoka kwako.
Ndio.
Wewe unaenda kwa convince vipi wateja wako?
Kuconvince sasa hiyo si kazi yangu mimi, wewe utakuwa unachungulia, unaona Mama Chanja ametumia njia gani kuconvince watu wafanye hichi kitu au wabeti hivyo.
Okay.
Sasa hiyo ni kazi yangu. Inatakiwa mimi nikafanya kwa vitendo, wewe uende kuona. Nikisema nitafanya hivi na hivi, unajibrag, hapo ndio unazingua.
Okay.
Umepania mbaya sana.
Okay. Okay.
Unatakiwa ufanye watu waone, sio useme nitafanya afu matendo zero.
Okay. Okay.
Yeah.
Hapa kikaa baba Chanja, hapa mama Chanja, wewe vinaendana?
Yaani baba chanja gani? Nishakuwa baba chanja tena jamani. Mshanipa na mke.
Hongera sana.
Ah, hapana ndugu yangu. Huyu ni kijana wangu kabisa na naamini atafanya kazi nzuri, nimemwamini.
Okay.
Akizingua mimi najua cha kumfanya. Yaani uzuri mimi niliwaahidi kabisa. Kizingua kule mimi nimeaminiwa. Naanza na wewe ndio narudi kuomba radhi kule. Yaani mimi niombe radhi mara mbili. Niombe radhi kampuni, nikaombe radhi na ndugu zako kwa nilichokufanya. Kwa hiyo anafanya kazi chini ya kampuni huku akijua kabisa sije nikamharibia ndugu yangu ambaye kidogo alitusemea kule ikaonekana noma. Umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo na mimi napenda kwa sababu ni watu ambao tukiongea bana tusaidiane tufanye hivi ni fresh tu. Na mimi nimewachagua kwa sababu ndio najua watu ambao anytime tukiamua tufanye kazi, sababu nishafanya nao hata clip nini, najua ni watu ambao wana IQ kubwa kwenye present vitu. Ukimwomba labda tusaidiane hivi yuko tayari nini vitu kama hivyo. Yes.
Vipi?
Poa.
Hongera.
Asante.
Unajisikiaje kutambulishwa kama brand ambassador wa Launch?
Nijisikiaje? Najisikia raha sana.
Okay.
Kazi.
Kibunda kilishakaa.
Ah, mapema tu.
Okay.
Eh.
Hivi ile kampuni fanya kazi na Dansa ni pesa kiasi gani ambayo kushawishi?
Mimi hela ambayo tutakaa mezani, tukajadili, nikalizia, basi. Na kama nisipolizia basi.
Okay.
Ila ukiwa nimefanya kazi basi ujue nimeridhika mwenyewe.
Okay. Hivi unafanya nini kulinda brand yako?
Kwenye engo ipi?
Ukisikia mtu anachafua jina lako, kwa sababu naamini mpaka hapa ambapo umefika amefanya jina lako, amekufahamu, of course kila mtu atamani kufahamu kama Zuchu, lakini mtu anakuchafulia jina lako, unaenda sheria kama unaweza.
Bahati nzuri, ukweli waga una nguvu sana. Yaani believe kwenye hicho kitu. Ukweli waga una nguvu sana. So ukinichafua mimi nitanyamaza.
Okay.
Then mwisho wa siku kama ni kweli itajulikana na kama sio kweli basi itajulikana.
Okay.
Eh.
Sawa, unafanya vizuri sasa hivi kwenye comedy, na ukitaja list ya watoto wa kike ambao wanafanya vizuri kwenye nafasi zao hasa kwenye uchekeshaji, wewe unaweza kusema unashika namba 1, kwenye namba 2, namba 3 upo pale.
Thank you. Shukrani.
How do you feel kuona unashika hizo namba labda kwa mtu ambaye anakutazama?
Najisikia vizuri sana sana. Najisikia alafu pia sio rahisi. Comedy ni ngumu sana, hususan kwa watoto wa kike. Najisikia vizuri lakini natamani tungekuwepo kama zaidi ya mmoja, zaidi hata ya watano, tu tunashindana pale kwenye njia nzuri. Sawa. Mimi najisikia raha sana kuambiwa umekaa hapo sijui nini, unachekesha, sijui nini, unafanya vizuri. Mimi nafurahia hizo comment sana sana. Mwenye sio unaweza kumfurahisha kila mtu. Wengine huwa hawakuelewi. Lakini sasa natamani tuwe zaidi. Wadada hakuna.